Sasa Mkwala, mimi kama naanza na timu yangu, Mkwala lazima nitaanza naye, sababu ni lazima kuwe na mtu pale juu ambaye anaweza angalau akakaa na mpira kwa sekunde hata 30. Ukipigiwa mpira ukae nao ili wenzako waliokupigia waweze kuja ili muweze kucheza. Sasa wataona hapa tuna haja kumuita Samatta, hapa tuna haja ya kumuita Msuva. Lakini kama bado haja hiyo hawana, wanaona kabisa tunaweza kwenda na Mzize na akatufikisha sisi tunakotaka kwenda. Let's go, si Mzize, kwa nini tusiende naye? Si Mzize mchezaji wetu?
Hakuna adui mzee.
Hakuna, hajawahi kuwepo. Wala hakuna adui mtoto. Yaani akishakuwa adui yako ni adui yako. Kwa hiyo yani yoyote, haijalishi ni mzee, haijalishi ni mtoto, akishakuwa adui ni adui.
Ah, okay.
Kwa hiyo ukisema huyu mtoto tu ana mpango wote, kumbe ana bunduki, ukigeuka amekupasua.
No.
Hakuna adui mzee, hakuna adui mzee.
Bwana, kuna Waswahili wanasema watu wenye hekima wameamua kukaa kimya na wamedhamiria kukaa kimya ili kuwapisha wajinga, kuwapa ushindi wajinga. Je, ni nani ambaye ni mjinga kati ya watu hao? Yule mwenye hekima aliyewapisha wajinga, yeye kaamua kukaa kimya. Mimi sijui. Wewe ndio unaweza kuwa unalijua. Mimi naitwa Lugano Israel, karibu sana na hii ni Like Media ili uweze kufahamu habari mbalimbali za kimichezo. Kuna jina linaitwa Lubigisa Madata Lubigisa. Wengi wanawezekana wasilijue, lakini kwa mtu wa soka, mtu ambaye ashawahi kuishuhudia Simba mwaka 2002 kuelekea huku juu, basi atakuwa anamjua huyu mwamba. Kama umetoka kanda ya Ziwa pale Mwanza, umeshawahi kufuatilia Toto Afrika, basi kuna mtu anaitwa Lubigisa Madata. Lakini timu ya taifa kipindi hicho pia huyu jamaa ashawahi kucheza huko. Kuna story nyingi sana ambazo tunaenda kuzungumza. Miongoni mwa watu ambao wameingia kwenye mpira hawapendi mpira. Madata Lubigisa. Yaani hapa kuna story nyingi sana ambazo tunaweza kuzipata, lakini kikubwa sana ni kuhusiana na timu ya taifa, Taifa Stars imeweza kufanya vizuri kule Ivory Coast wakicheza na Guinea. Tunaweza kupiga story kidogo hapo, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba umesafiri kuelekea kule Libya. Tunaenda kupiga story hapo. Huyu ni legend kabisa wa Simba, lakini anaonekana bado anaweza kakipiga yani. Hivi mzee shwari,
Poa kabisa ndugu yangu.
hivi Simba uliingia ukiwa na miaka mingapi?
Nimeingia Simba nikiwa na miaka I think ilikuwa 22 hivi.
22.
21 22 ya.
Hapo tunazungumzia mwaka 2000 ndio unaingia Simba.
2002.
2002, yes.
2002.
Ah, sasa mbona kama unaonekana kama bado bado sana?
Mazoezi ndio tufanye hivi. Leo ukikutana na Bakari Malima utamwona mtoto wakati ana miaka karibia 50 na kitu huko. Sababu ni mazoezi tu ndio yanatufanya tunakaa hivi.
Ah.
Na mwenyewe ukiweza kujitunza basi utakuwa vizuri, ukijiachia ndio hivyo.
Mimi ukiniambia mwaka 2000 nilikuwa wapi na nilikuwa nafanya nini?
Sasa
Lakini tunaweza tukapokonyana huko mtaani ni fresh kabisa.
kama kawaida, imagine watu wanaangalia uko vipi, umejiweka vipi. Kama umejiweka vizuri mnapokonyana tu kama kawaida. Na hata na under 18 mwanangu nashangaa babu unakota goma watoto wana namna gani? Ndio hivyo, ndio maisha.
Wanaruka naye. Ah, kwa hiyo mazoezi kwa kweli yanasaidia sana.
Ya, mazoezi yanasaidia, ndio maana hata mpaka leo hata ukiona Kongo anaingia hapa unaona da wale wazee yani umri, lakini mbona wako fit? Mazoezi hayo. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kufanya mazoezi kila siku, kufanya mazoezi ili kujiweka sawa.
Bwana, darasa hilo kwa mtu ambaye anataka kuyafahamu maisha yake vizuri, ndo kama hivi. Fanya mazoezi, tule vizuri pale ambapo tunaweza, lakini maana sio kala nje na uwezo wako. Nao ni changamoto.
Hiyo sahihi. Lazima ujue kabisa hapa bana nafanya mazoezi lakini nakula hapa nafanya hivi hivi. Yani moja, yani lazima uweze kujishughulisha ili uweze kufanya kila kitu ambacho unakitaka wewe.
Bwana, umepiga uzi wa Taifa Stars na umetoka kwenye mchezo mkubwa sana ambao kila mmoja alikuwa amekata tamaa akijua kwamba kama hapa nyumbani dhidi ya Ethiopia hatujafanya jambo la maana, ugenini tunaenda kufanya kitu gani? Ingawaje hata Guinea wenyewe walikuwa ugenini, lakini wao ndo walikuwa wanamiliki kila kitu kama wenyeji. Vipi binafsi uliona ule mchezo ulikuwa mchezo wa aina gani?
Ujue si kuna kitu unajua unaweza ukakosea, lakini katika kukosea kwako ndio umejifunza. Hatujui kama mwalimu kwenye game ya kwanza alikosea au ilikuwaje, lakini inawezekana zile kelele za mashabiki ambazo baadaye wapenda soka walizokuja kuongea kikamwala timu mwalimu kufanya kitu kingine. Lakini binafsi niliona mpira kama mchezo wa mpira, lolote linatokea wakati wowote. Na ndio maana hatutaki kwenda na matokeo yetu uwanjani. Tunatakiwa twende tujue tunaenda kupambana nao, na wenyewe wana miguu miwili, wamefanya mazoezi, wametrain kwa ajili ya kwenda kupata ushindi. Kwa hiyo sio kwamba Timu inapotoka imetoka Ethiopia imekuja Tanzania kwamba ni lazima sisi tushinde sababu tuko nyumbani, no. Lolote inaweza katokea kutokana na yule mtu amejiandaa vipi na wachezaji, kocha kajiandaa kaandaa vipi timu yake na wachezaji wamepokeaje yale mwalimu aliyoelekeza. Wakija wakiyafanyia vile anavyotaka mwalimu, basi watapata ushindi, hata haijalishi wako ugenini wako nyumbani. Kwa hiyo kilichotokea hapa inawezekana ikawa approach nzuri, tumsifu mwalimu yule, mwalimu wa timu ngeni alikuja na approach nzuri, akaweza kufanikisha akapata draw. Na sisi mwalimu wetu akajifunza kutokea pale kurekebisha kitu kingine ambacho kimeenda kutufanya sisi sio draw tena, kimeenda kutufanya sisi tumepata ushindi. Kwa hiyo yote kwa yote tunataka tuipongeze timu, tuwapongeze wachezaji, tupongeze mwalimu. Mambo yako vizuri. Bado tuna mechi zingine za kucheza, tuna nafasi, tuna mechi 4 zimebakia katika mechi 6. Kwenye mpira yote inatokea, yote nyumbani tunaweza kumfunga.
Lakini hivi kwa nini sisi tunaopenda mpira miguu tunakuwa wanafiki? Yaani unawezekana timu ikacheza vizuri, ikifungwa tu mazuri yote yanaondoka. Lakini timu inawezekana ikawa imecheza pia kawaida, lakini ikipata matokeo, yani kama ni timu bora kuliko timu zote. Hivi kwani tunafikia hiyo hatua? Tuongee ukweli, mapungufu na udhaifu tuliokuwa nao, kwa sababu unaona hata Guinea pia walitushambulia sana. Kama sio okoa okoa zile, pengine tungepigwa hata goli 3.
Ujue kwenye mpira kuna kitu kimoja. Kuna watu wanaanza kupenda timu kabla ya kupenda mpira. Sijui umenielewa. Yaani anaanza kupenda timu kabla ya kupenda mpira. Yaani mpira hajawahi kujua huko before. Kaja sasa hivi anaona kuna jezi zinatolewa nzuri, akivaa no disco anapendeza, basi yani tayari ashakuwa mshabiki naye.
Tambo tambo zile na anaingia kwenye mfumo.
Na anaingia tu wakati hana lolote analolijua. Kwa hiyo lolote litakaloongelewa na mtu mwingine yoyote naye atasupport. Hilo ndio kundi kubwa ambalo tuko nao Tanzania. Tofauti na lile kundi la watu wanaojua mpira. Kwa mtu anayejua mpira anajua kabisa pale kuna kitu kimoja kimetokea 1 2 3, lakini mwalimu akifanya hivi atafanya nao, utawasikia wao wanaongea wakiwa wamekaa, wakikutana na wale ambao wanajua mpira, timu wameanza kupenda timu kabla ya mpira, utawakuta wamekaa kimya. Siwe mimi huwezi kunikuta nikabishana na mashabiki ambao sio wana michezo. Mimi naongea na wana michezo. Sababu wana michezo tunaongea mpira, hatubishani mpira. Mashabiki wanabishana mpira. Kwa hiyo nikikuta sehemu watu wanabishana mpira, mimi huwezi kunisikia natoa sauti yangu. Yaani mimi ndo nitakuwa sijui.
Yaani wewe umekataa, mtu kashika jiwe anasema idhabu idhabu, unasema mimi siko huko.
Lakini siwezi kumbishia. Nitamwacha bakie hivyo wabishane, mimi nitakaa kimya. Kwa hiyo nitaacha wao malizane hiyo, lakini tutakapokaa wana michezo tutaongelea mchezo, tutaongelea mpira wenyewe na maisha yanaendelea.
Wenye hekima wameamua kukaa kimya, na wamekaa kimya wakiwaacha wajinga waongee, nao wamekaa kimya, yani wameamua kuwapa washindi wajinga. Huu msemo unauelewaje?
Nadhani ndo kama nilivyomaliza kukuongelea hapa sasa hivi. Kwamba unajua unaweza ukaona unajua ukawa na hekima, lakini ukaja mtu mwingine akajionea na hekima na anajua. Na hao siku zote huwa lazima watokee mbele. Sasa wale wenye hekima na wanaojua huwa wanakaa nyuma, kuwapisha wao waendelee kufanya hicho ambacho wanaona wao wanakijua, ili siku ya siku wakija kufeli watawarudia hawa kuja kuwauliza, bana da, hapa ilikuwaje? Ukiwajoin hawa wakaja kuungana na wewe,
Potokea jambo inakuwa inakaa sawa.
ukishirikishwa utaongea, usiposhirikishwa itabidi ukae kimya, sababu alikuhusu. Linawahusu wale waliokuwepo hapo kwa muda huo. Hawaja kujoin wewe kwenda kushiriki kwenye hilo, unafuata nini? Inabidi ukae kimya, uache wao wafanye vile wanavyotaka. Wakitaka wewe kujoin, wakusikilize na unasema nini, utaingia, mtashauriana, mta move on.
E bwana, watu wenye hekima chukueni hili, kaeni hivyo hivyo kimya mpaka muitwe mpaka liwahusu halikuhusu
Alikuhusu basi wewe endelea kukaa kimya sababu hujashirikishwa.
mpaka ushirikishwe.
Ukishirikishwa, ingia, nenda kafanye kile ambacho wewe unakijua kitasaidia. Kwa wakiona wewe una msaada, wataendelea kuwa na wewe. Wasipoona una msaada, wakaona kwa lile linatosha walilokuitia ukalifanya, basi simama hapo hapo mpaka wakushirikishe tena.
Wenye hekima wacheni wajinga, wapeni ushindi wajinga, waendelee kushinda. Mimi naitwa Lugano Israel, niko na hapa na Lubigisa. Lubigisa huu ni mchezaji wa zamani wa Simba, kacheza timu ya taifa. Kuna vimbwenga vingi sana. Yaani ukifuatilia historia ya Lubigisa, yani ni historia kabisa ya maisha ya mtu ambaye kwanza kudra za Mungu, alafu jitihada binafsi, vyote viko ndani yake. Yeye ni full package ya maisha kabisa ya mtu kabisa. Nitakuja kukuhadithia vitu vingi sana, lakini leo kwa sababu kuna matukio ya Taifa Stars tumezungumza kwa uchache sana na atamalizia, lakini pia kuna tukio la Simba ambao wamesafiri kuelekea kule Libya, tutaenda kufahamu pia hapo kwa uchache. Bwana, tumalizie kwenye timu ya taifa. Sawa eh? Kama mtu mwenye hekima umefuatwa. Sawa eh? Sasa umefuatwa ili sasa utupe hekima yako, Taifa Stars na uimara sehemu gani na mapungufu sehemu gani?
Ujue kama nilivyoongea mwanzo, kwenye kila approach ya mwalimu Approach ya timu, yani mwalimu anajua anaenda kwenye mashindano gani na anafanya approach ya wachezaji wake kutokana na mashindano hayo anayoyaendea. Na akifika kule kwenye kiwanja cha mazoezi atafanya kutokana na mechi ambayo anaenda kuifanya. Kwa jinsi timu yetu ilivyo, timu yetu sio mbaya, wala timu yetu sio kwamba lazima imhitaji mtu fulani ndio ije kufanya vizuri. Ni mwalimu kaita timu yake, kaita wale waliokuwepo, anajua kabisa akienda nao kwenye mashindano wanaokwenda nayo wataenda kufanya vizuri. Sioni mwalimu kakosea wapi, sioni ubaya wa timu yetu iko wapi, lakini katika mpira kuna ile kile, yani tuseme timu yetu unajua labda ina laki kukaa kwa muda mrefu katika mazoezi ya pamoja. Sina uhakika zaidi kama wamekaa zaidi ya wiki mbili kwenda kwenye haya mashindano.
Na timu za taifa hazina taratibu za kukaa muda mrefu, sio klabu ile.
So, sasa ni mwalimu anaangalia hawa watu ambao wanakuja, yani mwalimu ndo anatakiwa kuwa makini na watu wake ambao wanawaita. Ili hata wakija basi wakija anajua kabisa, unaona moja kwa moja kwamba huyu akiingia anaweza kwenda moja kwa moja na yule pale akacheza.
Ana click moja kwa moja.
Ni vitu ambavyo vipo, lakini inaweza ikatokea pia mwalimu ukafanya hivyo na ukaita wachezaji hao wakaja, lakini mchezaji akaja kukuangusha kwenye hicho. Japo ulikuwa umetegemea atakuja kuingia moja kwa moja akaja akakuangusha kwenye hicho. Sasa hilo inakuwa ni B, imekuja tofauti na mwalimu aliyekuwa amepanga plani yake, imekuja vingine. Kwa hiyo hapo anatakiwa abadilishe, ajue anafanyaje. Lakini kwenye timu yetu sidhani kama kuna mapungufu hayo ambayo tunayapigia sana kelele. Mimi sijaona, sababu naona timu inacheza vizuri, tunafika kushambuliwa kama ulivyosema mwanzo hapa, tumeshambuliwa zingekuwa goli tatu kwenye mpira hilo linatokea. Kuna wakati unaweza mkabadilisha mbinu mkasema bana sasa tunacheza hivi, kumbe mwalimu alivyobadilisha tucheze hivi, ukapa kuna mwanya ukatokea sehemu fulani ili wale wacheze. Kwa hiyo unabadilika, unarudi vile vile kama ulivyokuwa umecheza. Kwa jana tumeshambuliwa, kuna sehemu mwalimu pale labda alitakiwa aongeze mtu aende akakabe sana au sasa hao ni mwalimu alitakiwa kufanya, lakini timu kama timu inavyocheza, timu imecheza vizuri, timu iko vizuri, na mimi nina hope na timu tutafika mbali.
Alitoka Mzize akaingia Cyprian Kachwele. Uliona kitu alichokifanya kwa muda mchache?
Yeah. Sasa nadhani mwalimu hapo kuna vitu ambavyo alichukulia kwamba alianza na Mzize, sababu Mzize tayari ana mechi nyingi, tayari ameshacheza international games nyingi, kwa lazima alikuwa aanze naye. Amekuja Kachwele kaingia, kuna kitu kaonyesha alivyocheza yeye mwenyewe alivyocheza. Kwa hiyo bado unampa mwalimu akili kwamba nikianza na huyu itakuwaje, nikianza na huyu, lakini bado nafasi zinaendelea kucheza vile vile. Huyu akicheza yuko sawa, huyu akicheza yuko sahihi, as long anaenda kufanya kile ambacho mwalimu amemwambia. Kwa alivyoingia yule aliyeingia alienda kutekeleza majukumu ya mwalimu aliyomwambia, na aliyeanza alifanya kazi ya mwalimu alivyomwambia. Kwa hiyo inategemeana nani alipokea yale mafundisho ya mwalimu vizuri, nani hakuyapokea vizuri. Lakini kama ukiyapokea vizuri wote wakaenda kufanya, na maana tunapata kitu kizuri.
Tunatoboa milioni 500. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kaahidi Taifa Stars watapewa endapo wakifuzu kucheza AFCON. Unaona kuna kwa pointi 4 tulizokuwa nazo, 6 za Congo tunatoboa.
Tunatoboa. Tunatoboa. Mimi na uhakika mechi nne hizi sisi tunashinda. Wanataka hela wale vijana. Wanaitaka hela. Umeona jana nani kapiga simu kule, anamwambia rais uliniambia nikupigie simu, kampigia simu. Kwa hiyo wanataka hela, wanaitaka. Kama wanaitaka hela, wao wanajua kabisa ni lazima washinde ili waweze kupata nafasi. Kwa hiyo wakipata nafasi wamepata hela. Na mpira ndo kazi yao na ndo maisha yao. Kwa hiyo wanajua kabisa sisi hela tunaitaka, kwa hiyo lazima tufanye vizuri tuweze kupata hii pesa. Kwa hiyo mimi na uhakika na timu ilivyokuwepo na walimu waliokuwepo tunatoboa. Sio lazima tuweke wazungu kwenye benchi. Hawa tuliokuwa nao tuwaamini, tusipige pige sana kelele. Tuwaamini taaluma.
Si Mbwana Samatta, si Msuva, tuachane nao mambo.
Tuheshimu taaluma za watu. Wale ni walimu wameenda shuleni, wamekaa darasani. Wanajua wanachokifanya. Wanajua approach wanaenda kuifanya ya mechi zao ni nani, waite wachezaji gani. Ikifika muda kuwaita hao ambao Watanzania wanawataka. Sio Watanzania watakaolazimisha wale waite, ni walimu sasa. Wataona hapa tuna haja kumuita Samatta, hapa tuna haja ya kumuita Msuva. Lakini kama bado haja hiyo hawana, wanaona kabisa tunaweza kwenda na Mzize na akatufikisha sisi tunakotaka kwenda. Let's go, si Mzize, kwa nini tusiende naye? Si Mzize mchezaji wetu? Mzize huyo ndo mchezaji anayetakiwa na nani sijui huko. Kuna kitu ina maana ndani yake anacho.
Wydad Casablanca.
Ndo walikuanzia wakina Samatta, kina Msuva na wenyewe walianza hivi, wakatakiwa na watu wakaenda. Why not Mzize? Mzize anaweza kutupeleka sisi ambao tunataka sisi twende, na kwa nini tusimwamini kama mwalimu anavyomwamini? Tukapiga kelele mpaka aje Samatta, Mzize akae nje tumuone tu Mzize anaingia. No, Mzize anaweza kakaa akaanza pale na akatupa kitu sisi.
E bwana Lubigisa Madata.
Bwana, huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekipiga pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Nilikuwa nazungumza naye hapa kuhusiana na timu ya taifa, Taifa Stars, lakini timu yake nisipoiongelea hapa atakuwa ni ugomvi. Inasafiri inaenda Libya dhidi ya Al Ahli Tripoli, ambayo nikukumbushe kidogo, timu hii ilikuwa imecheza na Biashara 2021 20 nadhani, cheza na Biashara hapa wakapigwa goli 2. Al Ahli Tripoli wakapigwa goli 2, wakarudi kule Biashara akashindwa kusafiri kuelekea Libya. Mwisho wa siku mambo yakawa yameisha hivyo, ile timu ikaenda hatua nyingine kibwelele kabisa. Imekuja kucheza na Uhamiaji, ambapo Uhamiaji wao wakahamisha makazi kabisa kutoka Zanzibar akaenda kule Libya, wakacheza michezo yote miwili ya ugenini na nyumbani, akachezea kule kule, wakapigwa kwa aggregate ya 5-1. Na sasa imerudi tena na kuja kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba. Haikutishi, haikuogopi. Uogopi? Bwana, Simba wana sababu ya kuiogopa Al Ahli Tripoli.
Sababu ipo, sababu ni mpira. Mpira unatakiwa umheshimu mtu yoyote. Yani hata kama unajua kwenye mpira, unajua hakuna adui mzee. Yani hiyo weka hiyo katika maisha yako, jua hakuna adui mzee.
Hakuna? Hakuna adui mzee.
Hakuna, hajawahi kuwepo. Wala hakuna adui mtoto. Yani akishakuwa adui yako ni adui yako. Kwa hiyo yani yoyote, haijalishi ni mzee, haijalishi ni mtoto, akishakuwa adui ni adui.
Ah, okay.
Kwa hiyo ukisema huyu mtoto tu ana mpango wote, kumbe ana bunduki, ukigeuka amekupasua.
No.
Hakuna adui mzee, hakuna adui mtoto.
Msemo wako nauelewa sana. Kuna kitu kinaitwa nyuki kadogo tu hivi, lakini kwa sababu ana sumu na nini na nini, lazima uogope.
Balaa akikung'ata balaa lake utaliona. Kwa hiyo yani hiyo siku hii usichukulie kabisa hakuna adui mzee. Kwa hiyo wale kivyovyote ambavyo wamekuwa uhamiaji, wameenda kucheza kule, wameshinda kule wakiwa nyumbani mechi zote, sijui wamefanya yani lolote kwenye mpira linaweza kutokea. Kwa hiyo Simba na uhakika wanaenda wakijua kabisa wanaenda kushindana, hawaendi kushinda. Yani wanatoka hapa wakijua tunaenda kushindana, na kikubwa ndio tunatakiwa kushinda. Kwa hiyo wanaenda kushindana, sio kushinda.
Lubigisa, lakini Simba hii ambayo imecheza na Tabora, ikacheza na Fountain Gate kwenye dimba la KMC, Simba walishinda goli nyingi sana. Wewe nakupa matumaini kwenye ushindi ule ambao pande zote za Tabora ilikuwa na changamoto, kuwa na wachezaji wale ambao walikuwa wanahitajika, lakini Singida nao ilikuwa matatizo ndio yale yale. Kwa maana ya Fountain Gate nao matatizo yalikuwa ni yale yale, na Simba akapata mwanya akapiga goli nyingi. Inakupa imani kwamba Simba hii imekamilika kama idadi ya magoli iliyofunga, hata huko inaweza kafanya vizuri zaidi, au ilikutana na timu dhaifu?
Ujue wale wangekuwa dhaifu wasingeingia uwanjani. Wangeamua kukaa tu wakatoa pointi zao, lakini waliamini wanaweza wakaingia uwanjani. Afu timu haisajili wachezaji 11. Ndio maana kuna kiwango cha usajili, kuna wachezaji 30. Kwa hiyo yoyote anaweza kucheza na akapambana. Vipi kama hao wa Singida wa Tabora waumie, wasicheze kabisa hii ligi, inakuwaje? Kwa hiyo ina maana watafungwa kila mechi. Sio kweli. Huu mpira. Kwa hiyo ina maana watakuja kushinda. Kwa hiyo ni kitu, kuna kitu ambacho Simba wanacho, kuna kitu ambacho mwalimu amekiweka kwenye timu na akijua kabisa, na ndio maana aliendelea kucheza friend mechi zingine za kimataifa, bado anataka kwenda. Kuna mechi ya kimataifa, kuna mchezaji alitolewa kadi nyekundu. Pia tunaweza tukachukulia ni udhaifu, lakini mwalimu kuna kitu anakitengeneza kwenye timu yake. Amelenga kwenda kucheza huko kwenye hayo mashindano. Kwa hiyo haya kwenye mpira mimi wasiyachukulie sana, sababu ndio maana nikakwambia hakuna adui mzee wala mtoto. Hao Simba wangeingia vibaya kwa Tabora walikuwa wanafungwa, wangeingia vibaya kwa KMC nani Fonteni walikuwa wanafungwa. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye mpira unatakiwa muda wote, dakika yote, kuanzia dakika ya kwanza unavyoanza kucheza, yani wewe unajua kabisa mimi hapa napambana na adui yangu na natakiwa nimshinde adui yangu. Haijalishi yuko wiki kiasi gani. Yeah. Kwa hiyo huko wanakokwenda wanaenda kupambana, lakini katika kupambana bado kuna asilimia, yani asilimia ni kubwa, yani lazima tunarudi na ushindi.
Yani Simba wanaenda kutoboa.
Yani hiyo lazima. Hiyo haina ubishi.
Bwana, kule kuna mabululu. Usajili ambao ulipita miaka kadhaa iliyopita wa Al Ahli Tripoli na wa sasa hivi wanasema ni usajili ambao unatisha sana. Kuna mchezaji alikuwa anacheza Misri, Mabululu Mwangola yule yuko pale, moja kati ya mashine ambayo pia Simba nadhani ilikuwa kama taarifa kwamba Simba alikuwa anamtaka, si timu zingine kwenye mazingira hayo, yuko kule chuma hicho.
Sawa.
Lakini kuna usajili kutoka Sudani, jamaa kutoka Amerika ambaye ana uraia wa Sudani na Amerika kwa maana ya Marekani, yuko pale.
Kuna wachezaji wengi sana. Kuna mchezaji mmoja Simba anaitwa Manzi, yuko timu ya taifa ya Rwanda, nadhani alicheza pia na alikuwepo pale, naye yupo mle ndani. Yaani kikosi ambacho kinatisha, bado kuna wachezaji wengi sana ambao wako mle ndani. Lubigisa haikutishi kwamba Simba hii ambayo inaunganika sasa hivi unaweza akachukua matokeo ya uhamiaji, akachukua biashara, wakaenda kawaida kwamba hii timu ya kawaida, lakini Simba haijaunganika, inawezekana ikapata changamoto pia.
Kwenye mpira changamoto ipo, afu wewe umetaja majina pale yani majina ni nini? Wale majina wameenda wamechukua majina yapo, tunao Simba watatama na sisi tunao wachezaji. Na sisi tunaanza kucheza mara tuna Ateba, sijui tuna nani, wao na wenyewe watakuwa waogopi. Kwa huu mpira, yani mimi nasimamia kwenye mpira kwamba kwenye mpira haijalishi uko na Messi, haijalishi uko na nani. Kuna timu ina Ronaldo, kuna timu sijui na nani, lakini wanafungwa. Kuna timu ina Messi, sijui ni wametimia, lakini wanafungwa.
Naona umemtaja kwanza Ateba hapo. Hebu tuambie kuhusiana na Ateba. Una imani naye sana?
No, yani nimekupa mfano kwamba na sisi tunaweza tukasema hivyo, tukasema tuna Ateba, sijui tuna Chefondo, sijui tuna Manula, tuna nani. Yaani nakwambia tu majina hayawezi kucheza. Ila ni mchezaji ndo akiingia uwanjani mbe anaenda kucheza. Sasa anaweza kana jina huko alikotoka nao jina kubwa. Afu akaja huku ikauta siku ya mechi yenyewe yani ikawa kawaida tu. Na unajua kabisa Simba kwenye mechi hizi wanajua kuzicheza na wanajua kuzikamia wachezaji wetu. Hata kama hao waliokuja ambao ni wageni, lakini kuna sumu ambazo sisi wachezaji tuna kawaida kupeana sumu. Kwa hiyo kuna wale waliowakuta pale wamewaambia kabisa bana, sisi hapa timu wa kwanza ukubwa wa timu wameshaiona hapa jinsi ilivyo. Wameshaisoma ukubwa wa timu katika Afrika ukoje. Kwa hiyo wanaenda pale wakijua hii Simba tunaenda kucheza ni tofauti ukuta na timu walizotoka wengine. Kwa hiyo tuko kwenye timu ambayo ina kiu ya kutaka kufanya kikafu, wao kufika robo finali kwa huo ni kawaida. Kwa hiyo wanataka kujitahidi basi wafike huko wafanye kile kitu kikubwa waweze kufika huko kwenye hiyo robo finali ambayo wanaitaka, wafike kwanza afu baadaye waanze malengo mengine. Kwa hiyo hao wanakwenda mimi sijani kama wanaenda wanajali majina ya watu. Huu muunganiko wa timu ambao unaosema mwalimu amekaa nao muda mrefu, ana wiki kama 8 sio ngapi na timu. Na uhakika kabisa vitu viko vizuri na tunaenda kufanya vizuri bila kujali jina la nani.
Kwa hiyo Simba wanaenda kutoboa.
Tunatoboa.
Katika kutoboa huko, madhaifu ya Simba, sababu umecheza mpira, tunazungumzia mpira, madhaifu ya Simba kwenye sehemu ya ulinzi ni nini?
Mimi kidogo kwenye fullback yetu ya kulia tuna udhaifu sasa hivi kidogo. Shomari ishakuwa sijajua umri wake au alikuwa anafanya sana mazoezi kwenye hizo mechi zilizopita. Kuna vitu ambavyo mara game mbili tatu yani zimekuwa vikitokea upande wa Shomari ambazo zinakuwa kidogo anapigiwa kelele. Kwa hiyo ni vitu vya kurekebisha, kama atapata yeye nafasi arekebishe, ili mradi kusiwe tena na tatizo tena kwake kama ambavyo ilikuwa zamani, sababu kulikuwa hakuna tatizo kwa Kapombe. Lakini kipindi hiki cha karibuni kumeshakuwa na tatizo na watu wengi wameshakuwa bana Shomari Shomari Shomari. Hasa anatakiwa arekebishe ili arudi kwenye ule ubora wake hivyo, na kama itakuwa inaonekana kurudi haiwezekani, basi yule mtoto mwingine apewe nafasi.
Kijiri.
Yeah.
Kijiri unamwamini?
Ni kijana bado ana nguvu. Anaweza kufanya vile ambavyo Shomari alikuwa anafanya before, ambavyo Shomari sasa hivi kuna sehemu analaki kuvifanya, lakini yule anaweza kuvifanya kama alivyokuwa anafanya Shomari.
Twende katikati ya Simba, viungo wale katikati.
Pale katikati hakuna ubaya. Na ninavyo nimeangalia mechi hizi mbili tatu, watu wanacheza vizuri, pasi inafika, mwalimu ametengeneza, wanapoteza mpira mapema, wameshafika kwenda kupress, wanakaba. Sio ni ubaya, tatizo lilikuwa labda pale juu na penyewe kwenye kufunga. Naona kidogo sasa hivi tunafunga, tuna goli nyingi kama mlivyosema. Kwa hiyo na yoyote sasa hivi anaweza kufunga. So ile Simba iliyopita ilikuwa tunaangalia mastriker pale hawafungi sio namna gani, lakini sasa hivi unaangalia kuna midfield wana magoli. Mastriker wenyewe wana magoli. Kwa hiyo limekuja ile swala kwamba yoyote imerudi Simba kwamba yoyote muda wowote anaweza kufunga. Kwa hiyo sioni, sina ubaya na hilo. Mwalimu kuna kazi yake kafanya.
Mdathiri ya Mdhamiru pamoja na Chasambi hawajasafiri na timu hiyo, unaionaje kwa upande wako?
Selection ya mwalimu. Mwalimu nadhani wale Tripoli amewaona na ameona anahitaji wachezaji wa aina gani kwenda kucheza katika ile mechi. Kwa hiyo amejikuta Chasambi hajakuwa sehemu ya hiyo ya nilivyokuambia wachezaji tuna wachezaji 30, lakini mwalimu anaenda kutumia wachezaji 11 tu. Na 18 wanakaa kwenye benchi, 11 wanaanza, ili mmoja kama ataona namna gani atachukua mwingine ataenda kumweka. Kaona hawa katika mechi hii hawatakuwa sehemu ya kikosi changu. Sio mbaya alivyoweka pembeni, wakija mechi nyingine watacheza.
Chasambi ndo alimkaribisha Ateba, pengine Ateba kumuona Chasambi angekuwa anajiona sasa niko nafasi nzuri ya kufanya vizuri. Uone kama mchezaji Unaona inaweza kumpunguzia kitu gani mchezaji ambaye alimsaidia kufanya majukumu yaliyopita alafu asionekane uwanjani tena?
Unajua huu mpira, afu mchezaji unatakiwa uwe tayari muda wote. Muda wote unatakiwa uwe tayari. Kama hii imetokea, hajatokea, hajaenda, basi anatakiwa abakie afanye mazoezi. Na mwalimu aweza akakuacha asikwambie kwa nini anakuacha. Lazima mwalimu atakwambia bana, nyinyi mmebakia kutokana na 1 2 3, na lazima atawaachia program ya kufanya. Ukifanya yale mwalimu aliyokuambia, ukirudi next time atakupa nafasi, utaenda kucheza. Kwa hiyo kuachwa sio kwamba umeachwa hujui, ni nafasi, yani ni approach ya mwalimu katika mechi hiyo anayoiendea, wewe hauna nafasi katika hiyo mechi. Lakini kakupa labda kakuachia homework ya kufanya. Ifanyie homework kazi, ukirudi mta move on. Mwalimu huyu unamuona anawapa nafasi watu wote wanacheza. Kwa hiyo watacheza akifanya yale anayotaka yeye.
Nakumbuka umesema sehemu ya kiungo hakuna shida. Sehemu ya ushambuliaji kuna watu watatu pale. Kuna Ateba, kuna Mkwala, Steven Desse Mkwala, lakini pia kuna Mashaka. Kwa namna ambavyo unawaona, nani ambaye anakupa matumaini makubwa sana? Maana ile ndio sehemu ambayo ina thamani kubwa kwa Simba.
Yaani unajua wale mastriker, lakini mastriker unajua wana type mbili tofauti. Kuna striking force na kuna striker ambaye yeye anakuwa yupo pale kwa ajili ya kufunga tu. Sasa Mkwala, mimi kama naanza na timu yangu, Mkwala lazima nitaanza naye. Sababu ni lazima kuwe na mtu pale juu ambaye anaweza angalau akakaa na mpira kwa sekunde hata 30. Ukipigiwa mpira ukae nao ili wenzako waliokupigia waweze kuja ili muweze kucheza.
Kwenye nafasi.
Sasa huyo ni aina ya striking force ambaye anaweza kaenda huku akaenda huku akapata mali akachukua akasubiri mkaja mkacheza. Lazima utaanza naye. Ukianza naye utapata msaidizi, hao ndo nani ule Ohua anakuja pale anakuja hivyo.
Aua, John Charles Ahoua.
Kwa hiyo lazima kwangu mimi nitaanza na Mkwala, japo kama nitaanza na striker mmoja, lakini nikianza na wawili Ateba ataanza, Mkwala ataanza, baadaye udogo mwingine atakuja kuingia, yuko vizuri. Lakini mimi kama naanza na striker mmoja